Bana Melissa akiwepo zake chumbani alikuwa anaitazama pete aliyovishwa bwana mkubwa Jemo. Ghafla mama yake akapata kuingia huku akimwambia kwamba mwanangu, nataka kuzungumza naye, lakini bibi Melissa anambia mama, sitaki kuongea na mtu yeyote. Mama akalazimisha, ila bibi akanamjibu mama, sitaki kuongea na mtu yeyote. Nekla kumsikiliza binti yake na kuanza sasa kumkandia bwana mkubwa Jemo. Bibi akasema hivi, Jemo alikuwa anafanya hivi kwa ajili ya kumlinda dada yake na kuilinda familia yake. Mtu akulaumiwa hapo ni Devra. Jemo namjua toka muda mrefu, alifanya kila kitu kwa ajili ya kuikomboa familia yake, akisema kwamba Jemo ni mtu mwema, hana shida yote. Mama akamwambia hivi, kwani nani alifyatua risasi? Kwanza msahau na utoe hiyo pete kidoleni kwako, umeelewa? Yale maagizo aliyopewa Melissa hakuyafanyia kazi, huku akimwambia kwamba hivi, kesho naenda kumuona Jemo gerezani. Mama yake akamwambia tafadhali, ukijulikana mjomba wako mimi usinitafute. Lakini bibi Melissa akamwambia tafadhali mama, naomba usimwambie mjomba. Kwa upande wa pili, bibi Aziza anampigia simu mdogo wake Fida na anamkosa, anampigia Zelia na kumwambia uko wapi? Anambia hivi, mimi nipo na Yusufu hoteli. Akamwambia kwa nini mjaji? Akamwambia hapana, Yusufu kasema tunaweza tukapambana tu wenyewe bila kutegemea msaada kutoka kwa mtu yeyote. Ghafla bwana mkubwa Devan akaja na maji kumwambia kwamba bibi kunywa. Bibi aligoma, bwana mkubwa alilazimisha sana kunywa yale maji. Mwisho wa siku bwana bibi akafakamia yale maji, huku bwana mkubwa akimwambia kwamba hivi, ukifurahi na mimi nafurahi. Aziza akamwambia hivi, nimefurahi. Bwana mkubwa Devan alikuwa anamsikiliza bibi Aziza. Aziza akaanza kumkandia Miss Pervin na kumwambia kwamba hivi amemtukana na kumdhalilisha sana. Bwana mkubwa Devon akamwambia sikiliza, kwa kuwa umemfanyia hicho kitendo cha kumgonga na gari, unachotakiwa wewe ni umtumikie, umfanyie kila kitu anachokitaka. Bwana mkubwa sasa kwa kuwa alikuwa na jibizano makubwa, akaanza kupunguza sera zake kwa kuhesabu 1 2 3, akamwambia sasa twende tukalale. Bibie kweli akachukuliwa kupelekwa kitandani kwenda kulazwa. Bwana mkubwa akamweka bibie pale kitandani, yeye akaanza kubadili zake nguo ili aweze kulala. Bibie ghafla akaanza kulia huku akiwa anamkumbuka mamake. Bwana mkubwa akamwambia hivi, tafadhali nakuomba utulize hasira, haya yote yatapita, kila kitu kitaanza sawa. Bwana mkubwa akamwambia mimi kuna kazi nataka nikafanye. Bibie akamwambia hivi, ni kazi gani? Bado inahusiana kina Hazari, tafadhali nakuomba matatizo unayotafuta uiache. Sasa kwa upande wa pili, Hazari anapewa taarifa kwamba hivi yule binti ametekwa na Murat. Sasa huyo Murat bana, kumbe ni shushushu wa bwana mkubwa nani? Hazari. Anamtumia kwa ajili ya kuweza kumwangusha Devran na akimwambia kwamba hivi anatakiwa huyo binti apatikane kabla Devran hajampata. Kumbe yale maongezi yote yalikuwa yanarekodiwa na kina sauti. Kwa upande wa pili, bibi alikuwa anaenda kulala na mama yao Fidan, alikuwa ametoka kuosha nywele zake, lakini sasa mama mtu akabidi aambie mwanangu, ambaye mimi nitoke mara moja, nyinyi jifunikeni hapa msiweze kusikia baridi. Huyu bali akamwambia dada, kwani kaka yetu naye anasikia baridi kama hivi? Anambia hapana mdogo wangu, wewe lala. Lakini bibie bali akamwambia dada, nywele zako ni za baridi sana. Tukihamia kwa upande wa pili sasa, Miss Pervin bado anaendelea kurusha madongo kwa bibie Aziza, akamwambia hivi, light ongeza kabla mdogo wako Zelia, hii aibu yote singekukuta. Bibie akiwa anapaka zake dawa kwa ajili ya kumchoa huo mkono ambao amepata matatizo, akamwambia sawa, nakushukuru, na afadhali nakuomba niondoke. Bibie Miss Pervin akamwambia sikiliza, unachotakiwa sasa hivi unaandalia kila kitu, nitandikie na univishe na nguo zangu pajama za kulalia. Sasa kwa upande wa pili, mama yake na Aziza akasema hivi, huu mji ni mkubwa, lazima kutakuwa na kazi ambayo inanistahili mimi kuifanya, sitakiwi kuwategemea wakina Aziza.